الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na kipindi chetu kizuri kabisa, kipindi ambacho kuwa unwani yake juu ya mwenendo wa mtukufu wa daraja ala minhaji nubuwa. Somo letu la leo ama sehemu ambayo kwa leo tutaangalia nini tunafaidika, ni mafunzo gani tunayapata kupitia mwenendo huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba wake, ni unwan nijibie mimi ewe Hassan. Tutafahamu ni nini maana ya nijibie mimi ewe Hassan. Alipita Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu siku moja msikitini, akamkuta Hassan bin Thabit akitoa mashairi. Umar akamkaripia ama akamkataza, si kwa sababu Umar radhiyallahu ta'ala anhu anaharamisha mashairi, la, wala si kwa sababu ya kuondosha ile kima ya mashairi, la, au kima cha washairi, sio kwa namna hiyo, kwa sababu yeye Umar bin al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu ndiye aliyesema khudhu lughatakum min kitabi rabbikum, chukueni lugha yenu kwa kupitia kitabu cha Mola wenu. Wa qadimi shi'rikum, na vile vile chukueni lugha yenu kwa mashairi ya zamani. Huo ndio kwa msimamo wa Umar radhiallahu ta'ala anhu katika upande huu wa mashairi. Isipokuwa Umar katazo lake lilikuwa kwa ajili ya kunyanyua heshima ya msikiti na kuitakasa misikiti, ndani yake isisemwe isipokuwa Qur'ani tukufu na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini Hassan bin Thabit qala lahu, alimwambia, alisema kumwambia Umar, ya amira almu'minina, ewe kiongozi wa waumini, kuntu unshidu fil masjidi shi'ra, nilikuwa mimi nikitoa mashairi katika msikiti, wafihi, na ndani yake, man huwa khairun minka, alikuwemo yule amekuwa ni mbora zaidi kuliko wewe. Thumma iltafata ila Abi Hurairata, ikisha Hassan akamgeukia Abi Huraira, waqala lahu, akasema kumwambia, ya Aba Huraira, ewe Aba Huraira, kwa sababu Abu Huraira alikuwa amehifadhi hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika miongoni mwa masahaba aliohifadhi hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Abi Huraira. Kwa hivyo Hassan akamgeukia Abi Huraira akamwambia, ya Aba Hurairata, ewe Aba Huraira, ama sami'ta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, je, hukupata kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kunambia mimi, ya Hassan, ewe Hassan, ajiba anni, nijibie mimi. Ya Hassan, nijibie mimi. Taban hii ilikuwa katika Makuraish walipokuwa wakimsema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walipokuwa wakimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, walipokuwa wakimfanyia vitimbi tofauti tofauti, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumia nafasi ya Hassan bin Thabit radhiallahu anhu kutokana na ulimi aliopewa na Allah wa kuweza kutoa mashairi ambayo kuwa mashairi hayo yanagonga ndani ya nyoyo moja kwa moja na kuweza kurudisha uadui wa wale maadui. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtumia Hassan bin Thabit kurejesha Vitimbi na maneno ya Makuraish kwa kutumia mashairi yake yaliyo mazuri kabisa. Nijibie mimi ya ewe Hassan, ya Hassan ajib anni, Allahumma ayyidhu bi ruhil qudus, ewe Allah mpe nguvu kwa kupitia ruhul qudus. Faqala Abu Huraira, Abu Huraira akasema naam, hapana, nimesikia maneno hayo. Famadha Umar wa tarakahu, Umar baada ya kuisikia haki hiyo akaondoka na kwenda zake. Huyu mtunzi anasema lau kwamba mimi ningelikuwa ni muhaddith, yani katika watu wanaozungumzia fani ya hadithi, na nikataka kuzikusanya hadithi zilizokuja kuzungumzia fadhila za Umar bin Khattab radhiallahu anhu, basi hadithi hii ningeliiweka ni miongoni mwa fadhila za Umar. Falaysat alfadilatu fi an yakuna almar'u ala sawabi daima, kwa sababu fadhila, ubora, sio kuwa mtu siku zote aweko katika usawa, awe yeye ndio yuko katika sawa kila siku. Lakini fadhila na ubora unakuja atakapokuwa mtu waqafan inda alhaq, ni mwenye kuisimamia haki, idha tabayyana lahu, itakapobainika kwa yeye kwamba ni mkosa, akibaini kwamba mimi ni mkosa na haki ndio hapa, anakuwa ni mwenye kuisimamia haki na kuifuata. Na hivi ndivyo alivyokuwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Leo miongoni mwetu anaweza mtu akakosea na akajijua kwamba amekosea, lakini anapofuatwa kwa hikma, kaambua bwana, umekosea, sivyo hivi, njia uliopita hii si sahihi, basi atajinyanyua na kujitukuza na kujiona kwamba yeye hakosei. La, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ta'ala anhu, ilipokuwa ikibainika kwake yeye haki na akajijua yuko katika kosa, basi alikuwa ni waqaf, ni mwenye kuisimamia haki. Na iko mifano mingi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, ilipobainika kwake yeye kwamba amekosea, basi alikuwa ni mwenye kufuata kule kuliko sawa. Kwa hivyo tunachotaka kukizungumza hapa kutokana na habari hii fupi kabisa ni kwamba hii dini ya Uislamu ambayo kuwa siku moja ilihitajia upanga wa Khalid bin Khalid, upanga wa Khalid bin Walid pale maarik na vita vilipopamba moto, vile vile ilihitajia mashairi na kasida ya Hassan bin Thabit pale Makuraishi walipokuja na fikra ya kiuandishi, fikra ya kielimu, tunaweza kusema fikra ambayo kuwa haitumii vita wa upanga, inataka vita vya kielimu, vita vya kiulimi. Khalid lam yakun biimkanihi, Khalid haikuwa kwa nafasi yake ile ya kutumia upanga kuweza kuziba nafasi ya Hassan bin Thabit, wala Hassan bin Thabit haikuwezekana kwa nafasi yake yeye aliyopewa kuweza kuziba nafasi ya Khalid bin Walid. Laqad wadaa Allah subhanahu kulla wahid minna, kila mmoja Mwenyezi Mungu miongoni mwetu amemweka katika nafasi yake. Kwa hivyo kila mmoja aichunge nafasi yake kwa kadri ya nguvu alizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, pasipo kuweza kudogosha na kudharau nafasi ya mwenzake, na bila kujifaharisha kwamba nafasi yake yeye ni bora zaidi kuliko nafasi ya mwingine. Tukiangalia kwamba Uthman radhiallahu ta'ala anhu amepewa mali, lakini mali yake ilisaidia katika vita vya jeshi al-Usra, ilikuwa ni muhimu zaidi katika vita hivyo kuliko hata kisomo cha Ubay bin Ka'b. Lakini ule wakati wa kukusanywa msahafu mtukufu, Kilikuwa kisomo cha Ubay bin Ka'b kina umuhimu zaidi kuliko mali ya Uthman na kuliko upanga wa Khalid na kuliko kasida za Hassan. Kwa hivyo kuwa wewe ni simba pale inapofika nafasi yako na inapofika zamu yako. Tukiangalia upanga wa Ali bin Abi Talib katika vita vya Khaybar ni sawa na mali ya Abi Bakar ambayo kuwa kwa sababu yake aliachika Bilal bin Rabahi kwa huru. Haukuwa upanga wa Ali bin Abi Talib kuweza kumwachia huru mtumwa Muislamu moja kwa moja, kama ilivyokuwa mali ya Abi Bakar radhiallahu ta'ala anhu haikuwa ni yenye kuteketeza maadui katika vita vile vya Ghazwat Khaybar. Kwa hivyo dini hii imejikamilisha katika pande zake zote kwa wafuasi wake, hakuna kushindana wala hakuna ubora. Na hivi ndiyo inavyotakikana iwe hali ya Uislamu leo, kwamba kila mmoja awe katika nafasi yake, kila mmoja apiganie nafasi yake. Mama awe na nafasi yake katika nyumba, kwa sababu kuwalea vijana ni jambo kubwa mno ambalo kuwa hawezi kulisimamia mwingine. Na vile vile mwalimu shuleni kwake, darasani kwake, yuko katika nafasi yake, kwa sababu kuutengeneza umma unahitajia juhudi kubwa, na umma ambao kuwa umeleleka katika ujinga unaongozwa wala hauongozi. Lakini vile vile mpiganaji jihadi yuko katika nafasi yake ambayo kuwa nafasi hiyo haiwezi kuzibwa na imamu wa msikitini, na imamu wa msikitini yuko katika nafasi ambayo kuwa haiwezi kuzibwa na tajiri yoyote. Lakini kila mmoja ana nafasi yake. Nafasi ya tajiri ambapo anatoa sadaka mali yake, anaitoa mali yake katika kuwasaidia watu, haitokuwa na kima kidogo, haitokuwa na nafasi ndogo juu ya mpiganaji jihadi, kwa sababu yeye anapigania katika kusaidia umma wa Kiislamu. Kama vile mpiganaji jihadi amekuwa anatoa ukarimu wa damu yake katika kupigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na imamu wa msikitini ambaye kuwa anawachukua watu kuwapeleka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kila mmoja yuko katika nafasi yake. Angalia wapi Mwenyezi Mungu amekuweka, hiyo ndio nafasi yako wewe, ambapo unatakikana uilinde na uhifadhi na uipiganie jihadi. Na kila mmoja miongoni mwetu anaposimamia dauru yake, basi huu umma wa Kiislamu utarejea katika utukufu wake. Tuangalie kisa hichi kidogo cha mke wa mfalme. Mke wa mfalme aligonjwa. Madaktari wakampa usia kwamba huyu mkewe ili apone kila siku aoge kwa kutumia maziwa. Aoge kwa kutumia nini? Maziwa. Mfalme akajiuliza, vipi atalijaza hodhi lake maziwa kila siku? Akatoa rai mmoja katika mawaziri wake kwamba kila mchungaji mmoja katika mamlaka yake ile alete geloni ama ndoo ya maziwa usiku, ayajaze katika hodhi ama yatie katika hodhi. Kwa kupitia njia hiyo tatizo hili litaondoka, manake mfalme atapata maziwa ya kutosha katika hodhi, mke wake atakuwa anakoga kila siku. Lakini tuangalie itakapokuwa kila mmoja katika nafsi yake atakuwa na la kwake. Ikiwa watu wote watakubaliana katika jambo moja, ikisha kila mmoja akaondoka pale akawa ana la kwake katika nafsi yake, wasiondokee lile walilokubaliana, bila shaka hapatakuwa na mafanikio ya aina yoyote. Kitakachotokezea hapo ni hasara tu. Kwa hivyo kila mmoja katika mchungaji Alikuwa na lake katika nafsi yake. Kwa hivyo kila mmoja akasema katika nafsi yake, lau kwamba mimi nitakwenda kumimina ndoo ya maji, maji yale yatapotea na yatakuwa hayaonekani baina ya ndoo nyingi za maziwa zitakazojazwa mule, wala mfalme hatajua ni nani kati ya maji, wala hatajua kama katika maziwa yale kumechanganywa na maji. Lakini sasa kila mmoja aliondoka na rai hiyo katika nafsi yake. Ilipofika asubuhi sasa ya siku inayofuata, mfalme akakuta katika hodhi kumejaa maji. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila mchungaji aliondoka na la kwake nafsini mwake, hawakuondoka na kile walichokubaliana pale kwamba wafanye lile. Kila mmoja aliondoka na la kwake. Kwa hivyo kila mmoja alipozaa fikra ile katika nafsi yake, hasara imetokezea kwamba hodhi limejaa maji baada ya kujaa nini? Maziwa. Na hivi ndivyo ilivyo kwa ufupi kabisa hali yetu hivi sasa. Hivi ndivyo ilivyo hali yetu hivi sasa, kwamba Waislamu kila mmoja ana la kwake, ataka aonekane yeye anaposimama mbele. Lau kwamba kila mmoja anasimama kwa lengo la kutengeneza umma wa Kiislamu, mafanikio yangelikuwa ni makubwa sana, kwa sababu madai ni wengi kabisa, walinganiaji ni wengi kabisa, lakini kila mmoja anasimama pale kwa la kwake, kila mmoja anasimama pale na fikra yake. Kwa hivyo matokeo yake umma wa Kiislamu unafanyaje? Unagawanyika siku baada ya siku. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika haki na atujalie kuisimamia haki na atuoneshe haki na tuisimamie haki na atuoneshe batil na tujitenge na batil. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.